Hii ni Wasafi Festival 2018 tarehe 24 mwezi wa 11 2018, kama ilivyokuwa inasubiriwa na watu wengi na ilitangazwa sana. E bwana, inafanyika sasa hivi Mtwara, tuko backstage na hapa tuko na mheshimiwa baba yetu katibu wa Baraza la Sanaa Tanzania BASATA. Huyu hapa, ngoja tumsikilize. Shikamoo mheshimiwa wako.
Maraba, habari za Bongo5?
Habari za Bongo5 bwana, nzuri sana.
Bongo5 bwana, mmetoka Dar es Salaam kuja huko.
Tumekuja tunafuata habari hizi kama ulivyokuja unafuatilia.
Basi nashukuru na mimi nimekuja kwenye tamasha, nashukuru sana.
Okay, tuzungumzie ujio wako. Ujio wako na vitu viwili. Ni umealikwa na Diamond na pamoja na crew yote ya Wasafi au tumekuja kwa ajili ya mambo yetu yale?
Hili swali la msingi sana. Moja, licha ya baraza kutoa vibali vya shughuli zote za sanaa kwa Tanzania, lakini vile vile nimepata mwaliko rasmi kutoka kwa timu ya Wasafi kwamba kiongozi wetu, mzazi wetu, umetupa kibali, lakini sisi ni wa vijana wako wasanii, lakini karibu. Unajua, unaweza ukawa na mtoto lakini mtoto akawa na kwake, lakini mtoto wako asipokukaribisha unaweza usiende. Lakini nasema mtoto anatambua umuhimu wa mzazi na mzazi anatambua umuhimu wa mtoto kwa kuitikia wito. Kwa hiyo hapa nimeitikia ukaribisho wa Wasafi. Hii inaonyesha namna gani wasanii Wasafi na programu yao kupitia programu ya Wasafi Festival wako karibu na baraza. Kwa hiyo nimealikwa bwana, sijajialika.
Okay, safi. Hapo umealikwa, lakini nakumbuka tuzungumzie kidogo kuhusiana na wimbo wa Mwanza ulifungiwa. Lakini muda ukarudi na hisi waliongelea kwamba ulijirudi hivyo na hivyo. Lakini Diamond akaja kuandika waraka wakati yuko Dubai. Akasema, bwana baba mlezi, sisi ni watoto wako, lakini naomba wimbo ni uperform kwenye tamasha langu la Wasafi Festival kwa sababu linaanza mida ya usiku na watu watakuwa akajua labda usha sawa sawa, akajua labda tayari umepokea hili. Wewe tunalizungumziaje?
Unajua tunasema ni kwamba huu mziki unaenda mbali, watoto wakuwa wamelala, lakini vijana hebu wakitoka hapo wataenda kuimba kile kitu kilikuwa kinaimbwa pale pale. Alafu media ina maendeleo ya teknolojia, tunadhani kwamba ni usiku au tunaweza kudhani kwamba ni ndani, lakini hapana. Siku tulishasema kwamba hakuna tija yoyote kuimba maneno yale ambayo kimsingi yameleta ukakasi, maneno ambayo hata wewe huwezi kuimba mbele ya mzazi wako, hata au ukienda tu kwamba hivi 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 hivi, wimbo kama ule. Diamond ni jina brand kubwa sana na tunamheshimu sana kama serikali. Wasafi ni lebo kubwa sana, inaheshimika ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Alafu apate mwaliko mahali, let's say kwenye uongozi wa mahali popote, uongozi wa juu kabisa, alafu leo hapa nipo baraza na baraza nikuwepo hapa ni taasisi ya serikali, lakini mlezi kuona ukaribu wa wizara yenyewe, naibu waziri yuko hapa, alafu mkuu wa mkoa, wakurugenzi, mkuu wa wilaya, wote tuko hapa. Alafu tunasema kwa sababu ni usiku tuyaimbe yale mambo ambayo kimsingi hayafai kuimbwa hadharani. Tuna ethics zetu kama Watanzania, hatujafikia hapo. Na kwa hiyo ndio maana nasema kwamba swala la mambo kama ile iliyotokea halina mchana wala usiku. Kuna nyimbo ambazo kwa mujibu wa sheria na kanuni zingine, mamlaka zingine, au kwenye matamasha unasema hizi ni za usiku, lakini vile vile hapa sio sound proof, si ndio? Usidhani kwamba walioko majirani hapa hawasikii muziki, wanausikia. Na sanaa ni burudani hii, muziki ni sehemu ya elimu, ni sehemu ya burudani, ni sehemu ya kutoa taarifa, lakini ni ajira. Sidhani kwamba ukiwa hapa dukani mtu mwenye kazi yake alafu akaja pale wateja wanakuja, alafu kitu cha kwanza ni maneno ambayo yanakukakasi, utasema. Kwa hiyo ile tulishasema kwamba tumeufungia na hauta be performed na haufai kwa namna yote ile. Kwa hiyo wala hatuna mgogoro ndani kati ya baraza na Wasafi.
Okay, sawa, ni hauchezi, lakini pia swali langu unaweza nikasema la mwisho kwako, linaweza likagawanyika katika sehemu tatu. Ya kwanza kwamba ongezeko la matamasha mengi, wewe unalizungumziaje? Lakini pia kuna tamasha ambalo lilikuwa linafanyika leo, tarehe ya leo Dar es Salaam, ili limesitishwa, hili pia wewe unalizungumziaje?
Moja, umeuliza kuhusiana na matamasha mengi. Matamasha mengi kwa upande wa baraza, na mimi nikiwa kama msanii, tunahitaji matamasha mengi na tukuwe na utaratibu tu wa namna ya kuendesha haya matamasha, na ndio kitu ambacho baraza tunalifanya. Kwa mfano, mimi nilikuwa na furaha ya kiwango cha juu sana kuona Mtwara kuna tamasha la Wasafi kwa mara ya kwanza, na Ngwanda sijaona, lakini Dar es Salaam kuna tamasha la Fiesta ambalo wanafikia kileleni. Moja na Kahama, lile sio tamasha, ni show ya Alikiba.
Kahama pia, lakini show
Kwa hiyo moja, matamasha haya kwa nini nayapenda? Yanaleta ajira kwa wasanii.
yes,
Lakini ukienda kwa upana zaidi, si kwa wasanii tu, hata jamii ile inayotuzunguka.
leo tuzunguka
Leo nakuambia hapa Mtwara bodaboda watakuwa wanafanya kazi mpaka asubuhi, na wamefanya kazi kuanzia juzi walivyokuja hapa, lakini taxi, kuna magari.
kabisa, umefanya kazi na wamefanya
Ile ni faida ambayo ni tamasha moja tu. Wananunua magari, watu wametoka na magari Dar es Salaam kuja hapa, wamenunua mafuta, serikali imefaidika. Lakini tumetumia vocha kuwasiliana kuhusiana na tamasha hili, ni faida ambayo imekuja. Lakini kuna mabounce, unaona wanapata kipato. Kuna ninyi wanahabari mmetoka Dar es Salaam kuja kutafuta content, kwa ni faida moja ya tamasha moja. Lakini huko ambapo matamasha mengine yalikuwa yanafanyika, wapo waandishi wa habari wengine, labda wapo nani Bongo5 wengine kule.
na wanafanya kazi
Kwa hiyo imezalisha shughuli moja, imezalisha ajira, imeleta kipato kwa watu wengi sana.
wengi sana,
Ndio faida kwa wasanii, lakini faida na kwa watu wengine na serikali pia.
serikali pia
Tunapata kodi, wala sio siri, na hapa kodi inapatikana hapa, ni faida kubwa mno. Kwa hiyo tukiangalia kwa upana huo, utaona faida ya kuwa na matamasha na matamasha mengi. Sasa katika swali lako lina part A na part B. Part B ulimeulizia swala la Fiesta ambayo ilikuwa ifanyike Dar es Salaam. Nakwambia mimi niliondoka jana jioni Dar es Salaam baada ya kumaliza kazi zangu pale ofisini, na ni weekend, ofisi za serikali zimefungwa. Mimi mwenyewe nimepata hamaki kuona kwamba tamasha la Fiesta limeahirishwa kwa sababu za msingi huko ambazo si mpaka sasa hivi zimeelezwa, lakini baraza kama baraza hatuna taarifa rasmi.
zimeelezwa
Lakini kiukweli mimi mwenyewe nimepata shock kwa sababu ya hiyo faida nilikuwa naiangalia. Kuna wasanii pale, tena matamasha haya yanafanya kazi na wasanii waliosajiliwa na baraza, wameingia mikataba, je, walipwe na faida zingine wa taxi drivers na ni watu wa Uber siku hizi kuna Taxify. Kwa hiyo usiku huu wangekuwa, wakati huo faida inaingia Mtwara, lakini wakati faida hiyo ingekuwa inaingia pale Dar es Salaam na watu wangekuwa wanapata burudani. Unajua burudani kitu cha msingi sana. Tuna maisha sasa hivi is a full of frustration. Kwa hiyo burudani ni tiba pekee, na ndio wanasema kwamba sanaa vile vile ni tiba, mziki ni tiba, mziki ni ajira, mziki ni bidhaa, mziki ni biashara. Kwa hiyo kimsingi mimi limenipa, lakini limenipa simanzi kwa sababu watu wangu wamekosa kazi. Kwa hiyo ndio ninaizungumzia kwa upande huo tamasha ambalo kimsingi Dar es Salaam halikufanyika. Ni simanzi kwa waandaaji, ni simanzi kwa Tanzania wote na kwa wasanii na kampuni ambayo ilikuwa na wafadhili.
haya kwa Tanzania na kwa wasanii kampuni
Tunahitaji wafadhili hapa. Leo wako Pepsi na washukuru sana. Unaona hata bango lao liko hapo, lakini pale kulikuwa kule Tigo Fiesta, kulikuwa na Tigo Camelot, unaona. Kwa hiyo kimsingi kuna mahali fulani tupende tusipende kumekuwa na damage.
kabisa.
Wamepata hasara sana wale watu, na sidhani kwamba ni kitu kizuri sana. Hatupendi kwa sababu hapo nasema serikali vile vile tumekosa kodi. Tumekosa kodi kwa njia moja au nyingine, lakini kuna watu walikuwa wamejiandaa Kwamba atauza maji yake usiku huu, atauza soda zake, atauza vocha, hiyo wameikosa. Kwa hiyo kimsingi ndicho ninachokizungumzia.
Okay, neno la mwisho labda kwa Watanzania na wasanii pia kama baba.
Nachozungumza kwa Watanzania na kwa wasanii, wasanii wajitambue na wajue kwamba sanaa ni kazi, sanaa inalipa. Lakini sasa hivi hapa kwa wafadhili na washukuru sana, waendelee kusapoti sekta ya sanaa kwa sababu inazalisha ajira, inazalisha kipato na wao wanategemeana, kwa sababu wasanii wanafanya kazi kubwa sana katika kunyanyua biashara. Kwa hiyo na Watanzania kwa jumla, tunapokuwa kuna matamasha kama tujitokeze kwa sapoti wasanii wetu. Kwa upande wa wasanii nasema wajitambue na watambue kwamba ni sanaa ni kazi kama kazi zingine, na ina heshima yake na ina misingi yake, ina sheria zake, kanuni zake na taratibu. Na vile vile nipende kuchukua fursa hii ya kuweza kushukuru media. Media wamefanya kazi kubwa sana, kwa sababu haya yote yanafahamika kwa sababu media mpo. Kwa hiyo nawapa big up media, lakini nawapa big up Bongo5. Asante sana.